Sawa. Ebana, waligani ndugu mtazamaji wa YODE TV, the super brand East Africa Mashariki. Leo uko nami Simon the Great One aka Mutu Mubari, Mutu Munene. Leo nipo na Young Dee na mtu wake wa nguvu eh. Ebana, kikubwa ni kwamba kuna kitu ambacho kimedhuka leo usiku wa jana ambako waliweza kuposti posti yao ambayo ni ya The Tigers Music, kwamba wamerudi tena na wamerudi kwa kishindo ambacho ni cha 4G kabisa. Nikawa nisiwe kesi, siwe tabu, mimi niwasogeze wote wawili ili tuweze kujua ni nini ambacho walikuwa nimeplan kwa muda mrefu kukaa kimya, ushaona. Na tukiangalia hapa nyuma, kwani ukimya wao, kila mmoja aliweza kufanya kazi zake tofauti tofauti na ambazo zilikuwa nje ya Tigers Music. Kwa hiyo tutakwenda kujua mengi zaidi. Nikombe tu ungana nasi kwa kusubscribe, like, kushare na kucomment ili kuishi na YODE TV kijanja zaidi. Eh bwana, karibuni bwana.
Asante.
Okay. Na tunataka tuanze kufahamu moja kwanza ya ukimya ambao ulikuwa umetokea kati ya nyinyi wote wasanii wa Tigers Music. Ulikuwa unatokana na nini?
Ukimya ulitokea kwamba kwa kuwa kule pale tulikuwa tumejikata.
Okay.
Ikabidi kwamba tuje tujipange vizuri ili kurudi watu wafanye makubwa ya.
Oh, na kati kabisa hapa kulikuwa kumetokea baada ya ukimya wenu, tulikwenda kuona kila mmoja aliweza kufanya kazi yake binafsi na kuweza kuiposti kwenye chaneli yake mwenyewe. Na hili nalo lilikuwa linauingiliaje vipi na kazi yenu ambayo ilikuwa kwa pamoja? Ama ilikuwa njia ya makubaliano na tajiri wenu ama la? Ama kila mtu alipata tajiri wake hapa kati?
Ni kwa sababu unajua sisi ni watu ambao tulifanya sana kazi kwenye kundi.
Okay.
Ikabidi kila mtu kwanza afanye kazi zake mwenyewe ajue kweli kama anaweza nini ili kupima kipaji chako. Huwezi ukakaa kila siku ukawa unaimba kwenye kundi bro. Wewe ni msanii, inabidi ukapima kwanza na kipaji chako. Je, naweza kuandika nyimbo yangu mwenyewe?
Okay.
Ikabidi kila mtu kwanza afanye mambo yake. Yeah.
Wow. Ni kweli kabisa hicho ninachoweza kukizungumza, lakini ni tunachotaka kujua haswa ni makubaliano ambayo mlikaa kwa pamoja na tajiri, maana nyie mlikuwa chini ya mtu. Ya, na kama mlikuwa chini ya mtu, kwa uwezo ukafanya kwamba mimi nijamulie sasa niweze kufanya kazi yangu binafsi. Kwa lazima kuwepo makubaliano fulani kati ya wewe na yule msika ambaye anakusimamia.
Yeah, kama nilivyoongea mwanzo, mimi ni mtu ambaye nilitoka kule.
Okay. Okay.
Na nilivyotoka nilimwacha Mr. Chop, nikamwacha Kinko na wengineo.
Okay.
Sasa ikabidi kila mtu ajitafute kivyake. Mwishowe Kinko akatoka, Mr. Chop akatoka, ikabidi tena tujenge kitu kimoja kama ni Tigers Music.
Okay.
Kama ulivyoona hapo nyumba ni kwamba bosi wetu sisi alifanyaje, alifariki.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi tumeshikwa mkono na mtu wake wa karibu tu, tuseme ni mtu wa karibu, account ni ile ile na kazi tunafanya kwenye channel yetu ile.
Okay, bosi wenu alifariki. Hivi nitoke kidogo. Hivi kilichomfanya yeye akaweza kupata ajali, maana nahisi ilikuwa ni kifo cha ajali kile.
Yeah.
Kuna tetesi ambazo tuliweza kusikia kwamba bosi wenu baada ya ile ajali, kabla ya ajali alikuwa anatoka kwa mwanamke. Alafu kule kwa mwanamke alitumia pombe nyingi sana, and then akaja kupata ajali. Hivi kuna ukweli gani kati ya hayo mamisemo?
Mimi sikuwepo na sijui. Ila mimi nilichosikia tu ni kwamba bosi wetu katuacha.
Okay, umesema kwamba mtu wenu wa karibu ambaye ni alikuwa karibu na bosi ndo ameweza kusema kwamba turudi kwenye game. Ni mawazo yake ama ni ombi lenu kwake?
Acha kwanza, sisi ni watu ambao tulikuwa tunatafuta bosi.
Okay.
Ikatokea kama Mungu alivyopanga, akawa amekuja mdogo wake, na tumeshukuru sana kwa kuwa akaunti yetu ni ile ile na tunafanya kazi pale pale. Kwa hiyo sisi ndio tulianza kwanza kwa kuposti kwamba tunatafuta bosi. Ndio akaja nyuma.
Okay. Oh, kwa hiyo ukimya wenu mwingi sana ulitokana kwamba baada ya kifo cha marehemu bosi mlikosa mtu wa kuwabeba. Ikabidi kila mtu achanike kinjia yake.
Nafikiri bosi ana miezi mingi sana amefariki.
Okay.
Kwa hiyo tuseme kwamba hatujakaa kimya kwa sababu yake. Tumekaa kimya kwa kuwa tulikuwa tunajipanga kama tulivyokuambia mwanzo. Yeah. Kwa hiyo tulitoka kule tukawa tunakuja kujipanga tujue jinsi gani tunafanya kazi zetu. Kwanza tukujua kama tunaweza kufanya kazi tena kwenye channel yetu. Sisi tulikuwa tunajipanga, kesho kesho kutwa tukija tufungue account mpya, tuanze kazi zetu.
Na watu wamelichukulia vipi ili tena lenye kuweza kurudi kwa pamoja? Na huku mashabiki walikuwa wamesha wazoea kwa vile kila mmoja alikuwa anafanya kazi yake kwa binafsi. Kwa nimekubali kuwa na NYAG-D, sitamani aweze kurudi na kufanya kazi zile za kimtindo wa pamoja.
Kwa ili nalo mashabiki baada ya kuposti ile post yenu jana kusema kwamba mnarudi kwenye game kwa pamoja, mashabiki walizungumziaje hili swala?
Kwa staili ile mimi niliona watu walikuwa wametumisi sana na wamelipokea vizuri sana. Cause kwa posti nyingi, yani comment nyingi ambazo nimeona kwa posti zangu mimi ambazo nimeposti, wakuja comment kwamba asante sana, tumeshukuru kwa kuwa Tigers Music imerudi kama zamani, kitu ambacho tulikuwa tumekimisi na tulikuwa tuzani kama inaweza ikawezekana kuwa hivyo.
Okay. Okay.
Kwa jinsi imerudi tunashukuru Mungu na tunahitaji mambo hayo mazuri kama zamani na zaidi ya zamani.
Okay, wow.
Yeah.
Okay. Na umesema kwamba soon tu mtaweza kuachia ngoma ambayo ni ya pamoja. Yawezekana labda katika ukimya mlikuwa tayari mmeshaandaa some za ngoma ambazo mlikuwa mnasema kwamba tukija kupata tajiri sasa hivi na tukirudi kwenye ile ile account yetu na tuweze kuachia. Ili nalo liko vipi? Ama mtaanza sasa kuandaa hivi kwa hivyo baada ya kurudi kwenye game, ama kuna ngoma ambayo tayari mshazifanya hapo nyuma mnasubiri tu ziwepo out?
Si tushafanya kazi na kazi zipo nyingi sana. Kwa kusema kwamba kukaa chini kwa sasa hivi ndio watu waanze kuandaa kazi ni hapana. Kwa kama tulivyo post yetu ile pale iliongea kwamba Jumamosi tunatangaza siku ya kufanya nini?
Okay.
Ya kuposti nyimbo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ile pale inamaanisha kwamba tushaandaa kitu.
Okay.
Kwa hiyo inahitajika tu kupost yani. Yeah.
Okay. Na tunataka kujua kwamba hizo kazi ambazo mlikuwa mmezifanya before ya kutangaza hili, mlikuwa mmezifanya kwa kushirikiana na mdogo wake na bosi, ama zilikuwa nguvu zenu binafsi mlijikongoja wenyewe?
Kwa kazi za peke yangu au?
Hizo ambazo mmezifanya kwa pamoja ambazo mnatarajia kuposti hiyo Jumamosi, ushaona? Yeah, mmezifanya kwa pamoja na huyu bosi mpya, au la mlijikusanya nyinyi kama nyinyi wasanii ili kuweza kuhakikisha kwamba siku ambayo mtakuja kutangaza mmekuwa pamoja kama hivi mmetangaza, na siku ya kuweza kuposti mnaanza kuposti zile ambazo tayari mmeshaandaa? Ndio tunataka kujua kwamba mliandaa, mlikuwa na bosi ama ni nguvu yenu wenyewe?
Kwenye kuziandaa tumeandaa wenyewe, ila kuingia studio tumeingia tulivyokutana na bosi wetu hapa.
Yeah.
Yeah.
Oh, kwa mmeandaa baada ya kukutana na bosi mkaingia sasa studio.
Studio, yeah.
Baada ya kukamilisha sasa ngoma kama 8 hivi ndo mkatangaza sasa mmerudi.
Yeah, of course.
Okay. Na nimejaribu kutafuta Nyagomen kuhusiana na hili swala baada ya kuweza kuona ile post yenu jana, nilimcall Nyagomen lakini simu yake haijawahi kupatikana mpaka sasa hivi haijapatikana. Hili nalo linahusiana nini ya post yenu kurudi kwenu na kuzima kwa simu ya Nyagomen? Ama amechukizwa na hili swala?
Mimi sijajua. Unajua mimi ni mtu ambaye siishi naye tena.
Okay.
Kwa kama amemuuzi kama ni vipi mimi sijui. Kwa mimi nafanya kitu changu ambacho mimi akili yangu imenituma.
Unahisi nini sasa baada ya hili tukio wenyewe kuweza kuliposti, watu wamezungumzia vipi na Nyagomen amelizungumzia vipi hili swala?
Kwa jinsi nilivyomtumia picha na script ile pale ambayo nimemtumia, akasema kwamba hongereni sana vijana wangu, karibuni tena kwenye game. Yeah, kwa
Wow. Wow. Kwa amefurahia.
amefurahia, atakosaje kufurahia bro? Sisi ni watu ambao tumeishi, japokuwa kwamba kulitokea itikadi fulani kati yetu, ila ni watu ambao tunaelewana sana.
Okay. Lakini unajua kuna ile karibu ya kinafiki ndani yake, na huenda labda inaweza kaa ya kinafiki, pengine labda hujachunguza kiundani zaidi kuhusiana na hilo.
Inawezekana.
Okay.
Inawezekana, maana hakuna mtu ambaye anaweza akapenda mwenzake kwa, yaani kwa jinsi mimi ninavyojua, kuna ni watu wachache sana ambao wanataka mafanikio wenzake hapa kambini.
Okay.
Ya, ni wachache sana. Kwa hiyo kama yeye amepokea kwamba kwa kinafiki, kama ni really amependa, ni yeye mwenyewe sasa. Kwa hiyo mimi siwezi nikamforce kupenda kitu ambacho yeye hataki. Yeah.
Okay. Ngoja niulize swali la kizushi upande wa pili. Kuna ngoma ambayo ya Nyagomen ambayo aliweza kuipost na aliweza kusema kwamba nimeachwa na kina fulani fulani na fulani, akataja majina yenu. Sawa? Lakini amesema hiyo yote ya kunitisha, bado naendelea kupambana na mimi bado nipo. Sasa leo imekuja kutokea kwamba nyinyi mmeposti, mmerudi tena kwenye game. We unahisi ni kitu gani ambacho Nyago kitamfeel ndani ya moyo wake kurudi kwenu?
Yaani cha kwanza mimi nitasema kwanza kurudi kwetu kwanza kunapaswa kumpa wasiwasi kidogo, maana kwa sababu si ni watu ambao tukifanya kitu kinakuwa kinakubalika sana kwenye mashabiki.
Okay.
Hata ngoma yetu ambayo tulitoaga ndio kwa kwanza kutrend hapa kambini, kupiga viewers nyingi, wabembe wengi wakaijua.
Okay. Okay.
Hivyo hivyo ya. Napaswa kutetemeka hata kidogo, hata kama sema ATM mwenyewe ndo anabaki anapambana, hamna. Sote tulikuwa tunapambana za chini chini. Na sasa ndio tumeibuka.
Na niliwahi kusikia kwamba wewe ndio ulikuwa mtunzi mkubwa pale ambaye ulikuwa unamsaidia ule bwana kuweza kumtengenezea nyimbo zake.
Mtunzi wa Nyago kumwandikia?
Mimi siwezi sema eti mimi ni mtunzi wa Nyago kuandika ama hamna. Hapana, ila tulikuwa tunachangia mawazo tu wasanii wengi. Mara analeta idea, tunachangia mawazo pale, tunajaza mavesi.
Okay.
Hata kuna nyimbo ambazo mimi niliimbaga hata maneno yake ananipatia na mimi naimba. Hivyo hivyo, na hata mimi nikipata kaneno pale nampatia kwenye verse yake anaingiza hivyo na hivyo, ndio yani tulikuwa kama familia tu, tunafaa kama familia.
Okay, ukimya wenu uliweza kufanya watu wengi kuweza kuibuka na kishindo na walifanya makubwa kwenye ukimya wenu. Sasa ni kitu gani ambacho nyinyi mtaweza kukifanya ili kuweza kupindua ule upinzani ambao ulikuwepo kati ya Nyagomen, Follow na hao wasanii wengine na kuja na ujio wenu sasa?
Ya mtu hawezi kujitapa eti nitafanya kitu ambacho kitakuja na ukubwa zaidi, hamna.
Okay.
Yaani mapokezi kwanza ndio yanakuwa yanajionyesha eti hapa wamefanya kitu kikubwa ama sio kikubwa. Mimi siwezi kujitapa eti ngoma yangu ndio ya kwanza ama nini nakuja hivi, hamna.
Wow.
Hamna. Yaani yale mapokezi ambayo tutatupokea kwenye ngoma yetu, akisema ni kali ni kali, tunaenda na kali hivyo hivyo. Siwezi sema eti nitakuja kuzima fulani ama fulani, hamna.
Wow.
Muziki wenyewe ndio unaongea.
Mziki wenye, okay, mziki ndio unaongea kweli. Lakini sasa wewe kadri ya vile unavyoona mapokezi ya sasa hivi na vile mlivyokuwa awali, unaona kunaweza kukawa kuna utofauti ama ni sawa sawa?
Kuna utofauti yani, hata kwa kuimba kuna utofauti.
Okay.
Kama mimi hivi nimebadilika sana nilivyoimba.
Okay.
Sio kama nilivyoimba zamani.
Kwa umekuwa.
Maana nimekuja zingine style tofauti ambazo watu hawajawahi kunisikia, yani nimeimba kwa zingine ngoma, yani vitu kama na hivyo.
Okay. Okay. Wow. Na sasa hivi nani ni CEO ambaye atakaweza kuwaongoza? Maana nafikiri kipindi kile alikuwepo huyu bwana ndiye alikuwa CEO wenu, lakini kwa sasa hivi hatujui.
Sisi kwa sasa hapa hatuna CEO na hatupendi kuwa na CEO na tutakuwa, maana tunaweza kujiongoza sisi wenyewe.
Lakini kumbuka kwamba nasema sehemu ambako pasipokuwa mtu kama msimamizi, kundi ama nani yoyote ile haiendi sawa, kunakuwa kuna mabishano bishano tofauti nyingi sana.
Aliendi.
Wewe unahisije mtaweza kukabiliana na hali ambazo zitakuweza kujitokeza?
Kwanza ndo vizuri, maana sehemu ambayo iko kundi na ndio maana ulionaga tumetoka kule.
Okay.
Maana sehemu ambayo iko CEO na mko kundi hapo yani sio kama vile sote tuko vijana.
Okay.
Mimi hapa siwezi kumwambia NYAG-D, wa NYAG-D acha kufanya hivyo.
Okay.
Ataangalia kwanza umri, yani sauti zenyewe kwanza zipo pamoja zinaendana tu hapo.
Siko pamoja.
Ndio hapo mimi mwambie acha hivyo, tutabishana hapo hapo hivyo, na hapo hivyo kunaanza kutokea maneno mabaya hadi kundi inaharibika.
Wow. Okay, lakini cheo ni cheo.
Cheo ni cheo, lakini hapo sasa kutoka hapo tena pengo limebaki kama vile Rich Kelo alivyoanza kutoka kule, so vitu kama na hivyo, na pale vile mashabiki walianza kukimbia wenyewe, waona hapa Rich Kelo ameshapunguka.
Okay.
Kuna watu ambao walikuwa wanapenda Rich Kelo alivyoimba mule Igwagude na nini.
Okay.
Lakini sasa alivyotoka sasa mashabiki wakaanza kupunguka, wakamfuata, wakaenda na Rich Kelo.
Wow.
NYAG-D naye akatoka hivyo hivyo, mashabiki wakapunguka.
Okay.
Vitu kama na hivyo, lakini bora tupambanie sisi wenyewe hivi hivi swa nne, si NYAG-D ni CEO, mimi ni CEO, Rich Kelo ni CEO, Kinko ni CEO. Kitaka kuongea hiki tutafuata hivyo hivyo.
Okay, Nyagomen. Oh, I'm sorry. NYAG-D. NYAG-D.
Yeah.
Hili ni jina ambalo limetokana na Nyagomen ama ni jina ambalo wewe ulilianzisha kisha yule bwana akalifuata?
Ukisikia utofauti NYAG-D Nyagomen, kwa utofauti upo.
Okay.
Kila mtu ana maana yake. Kwa hiyo yule pale Nyagomen, mimi hapa NYAG-D. Ni tofauti mwingi sana, kila mtu alienda kivyake.
Sasa kurudi kwenu na hamjakuwa na kiongozi ambaye ataweza kuwabeba, ili mnalionaje? Litakuwa na changamoto yoyote kwenye kundi?
Kiongozi ni mimi. Kiongozi ni Kinko, kiongozi ni Rich Kelo, kiongozi ni Mr.
Okay.
Chop.
Okay.
Kwa kusema kwamba kiongozi, hatuhitaji kiongozi wowote ule. Maana mimi ni kiongozi, huyu hapo kiongozi, wengine pia viongozi. Kwa hiyo tunajiongoza wenyewe.
Na nafikiri kuna tetesi ambazo tuliwahi kuzisikia pindi kundi lenu limekufa kwamba kuliweza kutokea masuala ya pesa. Wewe kuna pesa ambazo ziliingiaga kwenye account ya M-Pesa yako and then ukawa umewadhulumu wenzio, basi Rich Kelo akawa amekasirika na kile kitendo akajikata, mwingine akajikata, na wewe ukachukia ukajikata. Kwa maswala kama hayo, je, hayatorudia tena wewe kuwapiga wenzako kimkono?
Labda ingekuwepo hivyo zamani kwamba hela zinafika kwangu mimi, labda kundi ingeendelea.
Okay.
Sawa.
Okay.
Kwa Kwa hela zilikuwa zifiki kwangu, zilikuwa zifiki kwa nani msanii wote ule wa Tigers Music.
Okay. Okay.
Kwa hela zilikuwa zinafika kwa CEO ambaye mlikuwa mnamjua kwamba alikuwa anasimamia crew nzima.
Oh, Nyagomen.
Yeah, ndio hela zilikuwa zinafika. Kwa hiyo ningesema kwamba hela zilikuwa zinafika kwangu mimi, labda kundi ingeendelea. Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, ni hivyo tu.
Ni kipi sasa ambacho mnaandalia mashabiki zenu, maana ukimya mwingi da hatuelewi. Upepo upi ambao mmekuja nao?
Upepo ni mkubwa sana na tulivyoposti picha zenyewe nafikiri mliona kiasi gani tumepokelewa.
Yani umepokelewa kwa kishindo yani.
Yeah. Inabidi iwe hivyo kwa ni watu walikuwa washatumisi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivi karibuni mimi nisiwaambie kwa maneno, mimi nataka nionyeshe kwa vitendo tu kwamba kazi hivi karibuni tunaposti na watajua kitu gani ambacho tulikaa kimya mpaka sasa hivi tunakuja kutoa.
Okay.
Kwa watajua hivi karibuni.
Je, kutakuwepo na mabadiliko ya mazingira? Maana tushazoea vumbi kila video yenu, na sasa hivi kwa ukimya, labda kunaweza kukawapo na tofauti ya mazingira, labda mkawepo Makere, Dar es Salaam na sehemu zingine ambazo zimeendelea. Hili nalo nimekaje kwenye mpangilio wa kazi yenu?
Unajua vumbi haiuzi mziki, bali mziki ndio unauza.
Okay. Okay, wow.
Yeah, kwa mazingira hayauzi mziki ila wimbo ndio unauza.
Okay.
Naweza nikaja kushuti humu ndani, sawa, ila video yangu ikatembea
Okay.
Na mziki ukaenda
vizuri. Akatoka mtu akaenda kushuti Dar es Salaam, nyimbo yake ikawa haiendi vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo nyimbo ndio inauza na ni mazingira
Yeah.
mziki yale maneno ambayo unayoimba tu melody zako
hayauzi. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ikiwa kwamba ni mazingira ya hapa hapa, ni mazingira ya nje, ni hivyo inategemea. Ila sisi tunasema kwamba mazingira hayauzi. Yeah.
Wow. I say inapendeza zaidi sana. Bwana, tunaendelea kuchana mwingi ndani ya Yodi TV. Endelea kufuatilia bwana, subscribe, like, kushare na kucomment ni zaidi sana, unakuwa unaishi kijanja bwana nini. Lakini niulize hili nani tena?
nyati.
Nyagdi.
NYAG-D. Jina kama nyanya mwanangu.
Nya nya nya.
Nyama bro, nyama ndio ya.
NYAG-D. Yeah. Ili hapa unajua kwenye ukimya wenu kuna mengi ambayo yamefanyika makubwa hapa kati. Ushaona? Kuna watu waliibuka sasa hivi wamefanya, wapo Dar es Salaam. Kuna wengine wameibuka gospel, kuna wengine na wengine na wengine ambao wamepiga viewers nyingi sana. Lakini nyie ni kama mlikuwa mpo, na ujio wenu sasa utabadilishaje huu upepo ambao umekutaniwa?
Unajua mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafanya kazi zangu mwenyewe.
Okay.
Kwa kufanya kazi zangu mwenyewe nilikuwa nafanya makubwa sana.
Ndio.
Je, imagine Tigers Music ndio imekuja na kuja kufanya kazi. Tunakuja jana.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sisi tumekuja kivingine. Ni kwamba Tigers Music kwa jinsi ilivyokuja tu. Kwanza ukisikia jina Tigers Music tunakuja kufanya makubwa. Nyimbo yangu mimi ndio imefanya wasanii hapa kambini wajulikane popote pale.
Makubwa ndio. Okay.
Nyimbo yangu mimi ndio imetoa wasanii wote hapa kambini. Kwa mimi Tigers kurudi tena kuja kufanya sio kitu cha kushangaza sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye najiamini na najua nikifanya nitafanya kweli.
Okay. Utafanya kweli ndio. Na nimzungumzie huyu bwana hapa ambaye ni Follow, akiwepo na bwana P-Boy na Kizo Boy. Ni watu ambao tukimweka na Nyagomeni ni watu ambao tayari wameshashika hii kambi. Ushaona kwa asilimia kubwa sana. Nyinyi mnahisije mtaweza kuwazima hawa watu ili mbaki kuwa kwa ile nafasi yenu, ngoma zenu zifuatiliwe kwa wingi?
Unajua mimi kwa upande wangu mimi nikisema kwamba mimi sijaja kwa kumzima msanii wa hapa kambini au sijaja kumzima msanii wote ule.
Okay.
Ila nimekuja kufanya kazi ili kesho kesho kutwa nijengee maisha yangu, future yangu pia hapo mbele. Kwa hiyo mimi sijaja kwa kumzima mtu hapa. Na kama niko kumzima mtu, poa nitafanya, nitamzima mtu. Ila sijaja kwa kumzima mtu, nimekuja kufanya ili wajue kwamba Tigers Music ni kundi ambayo ilifanya na itafanya na itazidi kufanya.
Okay, ni kipi sasa ambacho nyinyi Tigers Music baada ya kuweza kukaa kila mtu kivyake na mkaweza kushauriana kwamba hapana turudi, matarajio yenu ama target zenu ni zipi ambazo mlikuwa mkiziandaa?
Target zetu sisi ni kwamba tulitaka tukae kimya kwa kuandaa kitu ambacho kitakuja nikija kufanya kimvutie mtu ambaye naenda kumridhisha hapo mbele.
Okay. Okay.
Au nikifanya mtu ariziki kwa kile ninachokifanya mimi.
Okay.
Yani nisije kufanya kitu kesho kesho kutwa aje ananiambia nimekaa kimya ila hamjaja kufanya chochote kile cha maana.
Yeah.
Ila nimekaa kimya ili nikija kufanya kitu watu wafurahi na waenjoy kwa kitu changu.
Wow.
Yeah.
Wow. Ese vizuri sana. Niseme kwamba neno moja kwa mashabiki wenu na mashabiki wa Yodi TV.
Mimi niwaambie tu wazidi kutusupport. Hivi karibuni Tigers Music inaachia kazi kama wanavyoona, kwa watu support, wazidi kusupport, pia wazidi kusupport TV zetu hizi, maana ndio ambazo zinatupush sisi kutufikisha sehemu nyingine.
Okay. Okay.
Kwa wazidi kusubscribe, Kulike, comment na kushare na kuview ni vizuri sana.
Okay, thank you. Neno moja.
Ya mimi nitasema yani support tu ndo kitu cha muhimu. Yani kutusupport, wasilalishe kuingia kununua bando, kuingia YouTube wanaangalia, kucomment na kusubscribe channel.
Okay. Okay. Okay.
Hicho ni kitu kizuri cha muhimu sana. Yani tunaweza kushukuru sana kwa hilo kwa wenyewe mashabiki wetu, yani wasikuwe na waoga kuhifadhi hela kwenye manani.
Okay.
Kuhifadhi hela, kwanza zitoa tu, wasiwabanizi.
Okay. Okay.
Yeah.
Oh, wasiwabanizi, yeah. E bana, ni ukweli ni kwamba Tigers Music imerudi na imerudi kasi na kishindo cha 4G. Cha kufanya ni kwamba fika kwenye akaunti yao ya YouTube, subscribe, like, kushare na kucomment. Alafu hapa nyumbani Yode TV fanya kama unavyofanyaga eti eh. Ni Simon the Great One. Bye bye.